Cha kwanza mkarimu, ana speech ya kuongea na mwanaume. Cha mwisho mke wangu anajua mapenzi.
Anajua?
Mapenzi.
Hapo ndo alipokukuna hasa.
Na mimi napenda mapenzi, sipendi kareti.
Ah, Kumbuka.
Nakwambia mimi napenda mapenzi. Baby, you know love me.
Yeah, baby, I love you.
So nice. Vitu vitatu ambavyo unavipenda kutoka kwa Kumbuka.
Nampenda kwa sababu ni mkarimu, ananipenda kiukweli, hanicheat na tunapanga mambo yetu, tunaelewana.
Kumbuka ni mtu maarufu lakini pia watu wanamfuatilia kweli kweli. Unahimili ile mikiki mikiki?
Naamini sana, naimili sana. That's why nipo naye mpaka sasa.
Ukimwangalia Kumbuka mweupe, handsome boy, ana uchebe bwana, anavaa official.
Wewe mnafiki sana.
Watu wengi wanakuwa wanamtafuta. Unashikaga simu yake kukagua DM?
Na mimi niko mzuri, ndio maana tuna mimi namudu naye ananimudu.
Na bwana.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini simu ya mwanaume ni mwiko kabisa. Acha masiara.
Kabisa.
Kumbuka wewe kwake unashika ushiki.
Kitu ambacho ukijui mimi mke wangu. Ni mtu ambaye nimeweka open kwa kila kitu. Ni muwazi kwa kila kitu. Message DM anasoma, Instagram anasoma. Kwa hiyo siona kitu tofauti kwa sababu mimi nataka furaha maisha yangu basi.
Shemeji yetu mpya kawazidi vitu gani max zako?
Vingi sana bro.
Ile dada ambaye anajisifu kwamba utakuja kupata pisi kama yeye, una kazidiwa nini hapa?
Nani?
Masha.
Asa ile silikuwa mbio za kijiti.
Kwa Masha yuko mbio za kijiti.
Yeah. Yeye ana mahusiano yake, mimi na mahusiano yangu, kwa hiyo na enjoy mahusiano yangu.
Kwa huyu ndo mke wetu halali bwana.
Yeah, this is my wife to be.
Mmezana kiwango watoto wangapi?
Tu kwenye process bado hatujabarikiwa kwa sababu nikupatia siri kwa ndoa yetu ndio kwanza na miezi miwili. Kwa hiyo
Kwa kwanza kwa nini Kumbuka umetuficha ulimwengu?
mimi sipendaki kuweka vitu vyangu. Unajua kitu ambacho unaweza kumkumbuka baby? Mimi sipendaki kuweka vitu vyangu open kwenye maisha ya mitandao. Mimi napenda kuishi maisha yangu. Na ndio maana huwezi kumjua Kumbuka naishi vipi. Unaona vizuri? Lakini kwa sababu tu kwamba huyu ni she's my wife to be, mke wangu nampenda, namheshimu, namrespect. Tumetoka mbali, tumefocus vitu vingi. Kila kitu. My number one.
Maina
Yeah.
mahali ulitoa shilingi ngapi? Maana ukiangalia chombo kinawaka chenyewe.
Mke wangu kwanza, cha kwanza kitu ambacho kipo ana umaoma. Ana umaoma. Mahali aliniambia kitu kimoja tu. Nipeleke sadaka kwa watoto yatima basi.
Acha masiara.
Sadaka mahali ya mke wangu aliniambia nipeleke sadaka kwa watoto yatima, tukamaliza hivyo. Ana umaoma mke wangu. Sijaoa mwanamke mwenye mafindofindo.
Wanawake kama bado wapo kwa duniani ambao wanakubali.
Sijaoa mwanamke mwenye mafindofindo, mwenye UTI, mwenye kisonono, mwenye kaswende wala mwenye gono. Nimeoa mwanamke ambaye yuko very humble. Nimeoa mwanamke ambaye yuko very smart. Nimeoa mwanamke ambaye ana sacrifice maisha yake kwenye mimi kunifanya kumbuka anaishi. Kumbuka anaandika kale, kumbuka ana hustle, kumbuka ana fight, kila kitu hicho.
Watu kwenye ndinga hapo watu wanajaji, Kumbuka mbona kadi yako ya gari hatujawahi kutuonyesha.
Baby, waambie mimi naendesha gari gani? Kitu ambacho nakufanyia exclusive. Baby, tell you mimi naendesha gari gani?
Watoke nje wataona tunavyoondoka. Tunavyoondoka wataona.
Damu yangu.
Kumbuka unapokana, Kumbuka mara kwa mara. Vitu gani vikubwa ambavyo huwa mnagombana mara kwa mara?
Kwa kweli sio rahisi ukute mimi nakumbuka tunagombana.
Yeah.
Sio rahisi.
Kumbuka iliyomo yamo.
Eh?
Kumbuka iliyomo yamo.
Yamo. Yeah.
Sasa unauliza hivyo ukajaribu wewe. Nakuuliza utakajaribu wewe.
Sasa tunamuuliza Kumbuka.
Ameelewa ndio maana ameelewa jando ndio maana kakolea. Utakajaribu wewe. Nipe dada yako akusimulie.
Nipe dadangu.
Nipe dada yako akusimulie. Baby. Jua tu kwamba huyu she's my wife. Na mheshimu, na mrespect, na ni mwanamke ambaye kwenye maisha yangu ya kihistoria hivyo. Baki hivyo.
Labda nataka ni tushe moment gani gumu katika maisha yenu mshawahi kuipitia?
Mimi na huyu hapana. Kila kitu kwetu si kande tu.
Sema siara.
Kila kitu kwetu si kande tu. Kila kitu kinachokuja kwetu si kande.
Hawapendi hela.
Damu yangu mimi mwanamke ana hela wewe.
Acha masiara.
Gari ninunuliwa mimi peke yake tu, gari niendesha mimi peke yake. Ni ya milioni 80, niona akili.
Kakununulia shemeji.
Soka yule shemeji kanunulia mke wangu, wewe vipi?
Kakununulia mke wetu au sio?
Umeshikiana na mimi?
Basi shemeji yetu.
Uso kama umejibwenga ovyo.
Kumbuka, mimi nataka deal na wife. Kumbuka hapo utanibanabana. Ngoja ni
Soga.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, huyo ni Dr. Kumbuka ambaye amefunguka vitu vingi sana.
ngoja tu deal na wife, ngoja tu deal na wife.
Tuzungumze sasa na mke wa Dr. Kumbuka. Naona mke wa Dr. Kumbuka hapa. Dr. Kumbuka anamzuia mke wake tuweze kuzungumza naye. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanazungumzwa. Yako watu wanasema kwamba Dr. Kumbuka kama analelewa hivi kwa sababu mke wa Dr. Kumbuka ni mtu mzima kweli kweli. Kwa hiyo inasemekana kwamba Dr. Kumbuka analelewa. Haya bwana, mambo hayo. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo mambo ni mazito kweli kweli.